Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wapenzi watazamaji wa Star Extension Media Pro, mimi ni Eveline Ariete Chadora. Leo tupo Sabasaba, ambayo leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, huwa inasherekewa kila mwaka hapa Dar es Salaam, wanaisherekea Sabasaba, yani mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 7. Basi leo tuko uwanja ambapo kuangalia maonyesho mengi na kuja kukutana na wasanii ambao pia nao walikuja kwenye maonyesho na kuleta bidhaa zao, kitu ambacho kitakachoendelea kuhusu wao, tujue kitu ambacho kinaendelea kuhusu wao na tujue vitu gani ambavyo wameletea watu na kujua ni changamoto gani ambazo wanaenda kuzipitia na kujua kazi gani ambazo wameenda kuzileta siku ya leo na inaendeka vipi na matarajio yao, kwa sababu walikuwa wanatarajia kuwa haitofanyika Sabasaba, basi tujue wameipokeaje na leo imefanyikaje. Ungana tu na sisi, ambatana na sisi, ila usahau kulike na comment kwenye channel yetu ni Star Extension Media Pro. Watu wanazidi kuingia, basi ambatana na mimi tuingie kwa pamoja, maana kutakuwa vitu vingi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bonjour, bonjour, comment ça va? Ça va bien. Ouais.
Leo tunaona tuko kwenye Sabasaba ambapo una bidhaa zako ambazo umeweza kuja kutuonyesha.
Yeah.
Sijui unaweza kutuambia bidhaa hii inamaanisha nini? Aidha ni nini zaidi?
Hii ni mask au scrub ya asilia. Hichi ni kikopo kidogo shilingi 15,000, hichi ni kikopo kikubwa shilingi 30,000. Kazi yake ni mtu mwenye rashes, mwenye chunusi, kama una vipele, mafuta mafuta nini, yote anapotea. Lakini pia kwa mtu ambaye ameathirika na krimu, ameathirika na vipodozi mbalimbali ambavyo havijampenda, vitu kama hivyo. Lakini pia hii special kwa watu ambao wanataka kusingwa, kama mtu anakaribia kuolewa na mpenzi wako, unahitaji rangi yako irudi. Zamani watu walikuwa wanakandwa na mapupu, mavumbi nini, lakini hizo zama za zamani. Sasa hivi watu wametengeneza vitu vya asilia. Watu wa Tanga na visiwani pwani huko wanaita msandali, lakini msandali ni mti ambao umesagwa pamoja na mwasmini, umetengeneza ametokea mafuta. Special kumfanyia mtu scrub na kumfanya mtu apendeze.
Na unaona vipi watu wanaipokeaje? Labda unaweza kuwa unafanya kitu alafu then watu wakakichukulia tofauti.
Watu wamepokea vizuri. Of course, unfortunately, mimi nimekuja kama barozi kwa Mama Nyamiti ambaye ni mama yetu. We coming to support the Girls That Flower. Lakini ninafurahi kuona watu wanaendelea kupambana, watu wanaendelea kusupport vitu vyao. Lakini na mimi niko kama sema familia, nimekuja kuambia wananchi kwamba ni bidhaa nzuri. Na pia nimpongeze Zamaradi kwa kupata ile wazo la kufungua hichi kitu. Sio kitu kibaya, imekuwa ni fursa kwa kina mama, kwa kina dada. Nimefarijika. I'm sure next year itakuwa big things, itakuwa kitu kikubwa sana.
Na mwaka kesho tujui labda tutarajie nini, kwa sababu tumeona pia umeungana na wife wako.
Yeah, the more this is the coming. Ni mambo ya kawaida kusapotiana as family. Sio vitu vya kutisha sana, lakini mwaka kesho najua itakuja kuwa kubwa sana. Serikali itasupport kwa kutia mkono wako kwa kutosha.
Labda cha mwisho kwa watu ambao wapo hapo Sabasaba ambapo wanakutizama pia na wanasogea ambapo ulipo.
Waje, waje, mambo ni mazuri. Sabasaba leo ni Sabasaba, zimebaki siku tatu. Bado tupo na ile banda itaendelea kuwepo. The more this is the coming, yani mambo ni mazuri.
Asante sana. Tuko pia na wife wake. Mimi nimuite shemeji yangu aisa wifi yangu nini? Mambo mami?
Poa, mzima.
Mzima eh? Alafu mimi unajua jina lako wale na pita pita kidogo sijui.
Naitwa Raya. Na kwa jina la umaarufu wangu wananiita Raya the Boss.
Umeungana na kakaangu hapa ambao mimi namuita kakaangu Barnaba. Umeungana naye, sijui kipi kilichokusukuma sana kwa kuungana naye kwa sababu ya hii biashara.
Wote ni balozi wa Msio Asilia. Wote ni mabalozi wa Msio Asilia. Kwa hiyo ilibidi tufike hapa kwa ajili ya kuwapia kuhusiana na hichi kipodozi.
Hao ndo mahaba nini maana tunajua tena.
Hamna, tupo kazini.
Haya, asante. Haya, asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji wangu wa Star Extension Media Pro, Evelina Ariete Chadora, tuko hapa leo tulikuja kukutana na Barnaba ambapo tumeongea naye mengi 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 ya zaidi ya ziada. Endelea tu kuungana na sisi, tutaenda kupata mengi zaidi ya.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.